Bibi, bibi, kuna swali nataka kukuuliza.
Be, niulize mjukuu wangu.
Kwani bikira ni?
Bikira hujui?
Ndio.
Umeniuliza vizuri ili upate kujua. Bikira ambaye msichana kama wewe hapo, wasiokutana na mwanaume hata siku hii siku moja. Kuonana sio kuonana sura kwa macho, hapana. Lakini kama umefanya mambo ya mchezo ya ujinga, akikuingilia mwanaume bikira tena hamna, akitoa kinyuzi chenyewe kile mwanangu, hamna kazi.
Na je, kutoka bila kuolewa?
Iwezi kutoka bila kujamiana. Ikitoka basi umeshafanya usharati, na hilo jambo halitakiwi. Na ukishatoa tena basi mwanangu, hauna thamani tena ya mwanamke.
Kwani bibi, bikira ina thamani gani kwa mwanamke?
Bikira kwa mwanamke ina thamani. Kwanza thamani yako wewe mwanamke ni kubwa sana mpaka kwa Mwenyezi Mungu. Umenielewa? Umenisikia? Tunza uke wako, utakuwa mtoto bora. Umenisikia? Akiwa mtoto mzuri akataba hiyo mimi. Ngoja nikaweke ndani vyombo vyangu. Vipi? Unaumwa?
Hapana bibi, nimesikia bikira yangu imetoka.
Umeonana na mwanaume jana?
Hapana bibi, nimelala nimeamka nakuta damu zinatoka. Bibi, mbona unacheka?
Sasa basi, ukisikia mtoto wa kike kubalehe, sio kuvunjika bikira, umeshavunja ungo. Hiyo ndio balehe ya mtoto wa kike. Basi subiri. Nenda ndani nikakuelekeze.
Nyakanga nifumbie mwanangu.
Sio hii haitojirudia tena.